Okay, karibuni tena ndugu wapendwa kwenye channel yangu pendwa ya Director Designs. Na leo kwenye tutorial hii nimekuja kuonesha jinsi gani unaweza kutengeneza YouTube opener, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema ufunguo wa YouTube channel yako, yani kwamba channel, yani unatengeneza kivideo ambacho kitakuwa kinatumika kama intro kwenye video za YouTube zako, ambazo kwa mfano labda ni tutorial, basi kabla hujaanza kutoa tutorial inaanza kivideo fulani hivi kukutambulisha kwamba ni channel fulani, ni channel fulani. So hicho ndio kitu ambacho tutaenda kutengeneza leo, na kwa upande wangu nimekuwa nimepokea mawazo na maombi nitengeneze hichi kitu, so nikaona sio mbaya kukifanya. So kwa leo tutaenda kutengeneza kitu kama hichi. Okay, yes. So kwa leo tutaenda kutengeneza kitu kama hicho. So utaanza kwa ku create, utakufungua Adobe After Effects, then utakuja create, utakuja ku create new composition. I mean utakuja kwanza create new project kwa sababu hata hiyo hatuhitaji tena. Then baada ya ku create a new project utakuja kwenye haka eneo ambako kanaitwa create new composition. Then kwa mimi kipimo nitachotumia, nitatumia ambacho ni HD ambayo ni hii hapa, ambayo ni 1920 pixels kwa 1080. Frame rate nitatumia hizo 29, itakuwa ni HD kabisa. So baada ya kufanya hivyo, kwenye duration nitaseti tu sekunde 10 kwa sababu sio kirefu. Baada ya hapo nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, nitafit on screen. Baada ya kufit, kitu cha kwanza nitaanza kwa kuja hapa, then nitachukua ellipse tool, then nita click katikati, nitashika alt and shift, then nita drag kama hivyo. So baada ya kuchora hivyo, hakikisha hii shape stroke iko off, yani umeizima iko off. Baada ya kufanya hivyo, fill iwe on, then baada ya kufanya hivyo sasa utaiarrange kwa katikati. Kwanza hakikisha anchor point iko katikati kabisa kama hivi. So kama hujui jinsi ya kufanya hivyo, kuna haka hapa kadude kanaitwa anchor point mover, umeona inakuwa katikati, kwa hiyo unaweza ukaimove sehemu yoyote. So kwa mimi nitaweka katikati. Baada ya hapo nitakuja kwenye arrange hapa, nitaiarrange katikati. Baada ya kuiarrange hivyo, kitu kinachofuata sasa, hii nitaipa shape nyekundu. Unaweza ukaipa rangi yoyote, kwa mimi nitatumia shape nyekundu. So baada ya kufanya hivyo, nitakuja nitafungua kwenye transform, kwenye shape. Baada ya kufungua transform, nitakuja kwenye around sekunde moja, sekunde moja, vuta mpaka uone hizi part tano, ni 1 2 3 4 5 6. Yaani hii maana yake inamaanisha kwamba inakuonesha hatua fulani, hatua fulani mpaka ufikie asilimia, mpaka ufikie hiyo nanili sekunde moja. So baada ya kufanya hivyo nitakuja kwenye 20. Baada ya kuja 20 hapa kwenye scale sasa nitakuja nitaiskeli mpaka nihakikishe imetoka nje kabisa ya nanili workflow yetu ya hiyo nanili artboard yetu. So baada ya kuikuza hivyo nitaweka keyframe, then nitarudi kabisa mwanzo mwanzo kabisa. Baada ya kurudi mwanzo nitairesize mpaka 0.
So animation itakuwa kama hivi. Sasa hapo ni wewe sasa u increase speed. Kama ukiona iko slow sana, basi uta increase speed. So baada ya kufanya hivyo, nitaselect zote, nitabonyeza F9 kwenye keyboard kuzi easy easy, au unaweza ukaja hapa keyframe assistant then easy easy. Baada ya kueasy easy hivyo, animation yetu itakuwa hivyo. So bado mimi sasa nataka kuitengeneza zaidi iwe na speed nzuri, so nitaisogeza mpaka 15 then nione itakuwaje. Okay. Yes, kwenye 10 naona iko fresh. So baada ya hapo nitakuja hapa kwenye nanili graph editor, then nitaweka graph yangu iwe kama hivi, itakuwa ina pop hivyo, lakini naona ina speed sana, so nitaisogeza mpaka 15. Yeah. Okay. Baada ya kufanya hivyo nitai close, then nitai select, then nitabonyeza control D mara mbili, yani kuirudia mara mbili. So, baada ya hapo hii ya chini utaileta mpaka kwenye 15. No, I mean E utaileta mpaka kwenye 15, then na hii nayo utaileta hapa. Maana yake yani hakikisha hazipishani scale. Umeona? Hazipishani scale. Sasa kwa hapo baada ya kuzisogeza hivyo huwezi ukaona ni chochote ni nini kimetokea, lakini sasa kinachotakiwa kufanya ili uone animation iwe kama ile nilokuonesha mwanzo, basi uta click E, then kwenye color hapa uta change, utaweka white au rangi yoyote utayotaka yeye. So animation itakuja kuwa hivi. Yeah, kitu kama hicho. So kama unaona labda speed hujapendezwa nayo, ni wewe sasa uta increase speed labda kwa kusogeza hizi, lakini unavyosogeza hakikisha kama hii imeacha nafasi mbili, basi na hii inayofuata iache hizo hizo mbili. Yes. So baada ya kufanya hivyo, nachoenda sasa kutengeneza ni ka profile sasa. So nitakuja mpaka labda ya mwisho kabisa imemaliza, ni kwamba pap pap pap. So kama hapa, okay, kama hapa. Baada ya kusogeza kama hapo, okay, nitakuja nita create new composition, na kwenye hii composition nyingine sasa nitaweka kipimo cha 1000 kwa 1000. Sorry, new composition buku kwa buku. So baada ya kufanya hivyo nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, nitakuja kwenye Eclipse tool, then nitakuja katikati, nitachora tena vile vile, nitatumia shape nyeupe, so nitai arrange katikati, then nitaikuza kama hivyo. Baada ya kuikuza sasa, nitakuja ku place profile yangu. Mfano mimi nita place yako kadude, so nitakaweka hapo. Baada ya kufanya hivyo, nitakazoom out kidogo kama hivyo. So baada ya kufanya hivyo, okay, nitarudi kwenye composition number 1, then nitachukua composition 2 ambayo ni ile tumetengeneza kule, nitaidrag hapo. Baada ya kufanya hivyo, nitaizoom kiasi kama hapo, kama hapo. Sasa baada ya kufanya hivyo, nimesema kwamba hii tunahakikisha kabisa kwamba imemaliza pap, then tutaanzia hapo. So yenyewe hii kwenye utafungua hapo, utafungua transform, then utaenda kama 20 mpaka kwenye frame sekunde, yani frame rate, I mean kwenye sekunde moja, lakini pointi kadhaa hivi. So baada ya kwenda hivyo kama hapa, I mean, yeah, I think hapo. So ukienda kama hapo, yeah, nitapiga nitaka scale kidogo 50, nitaweka 50, 50, then enter. Baada ya kuweka 50 nitapiga okay, enter I mean. Then nitaenda mbele tena kidogo nitaweka 45, enter. So baada ya kufanya hivyo nitarudi hapa nitaweka scale 0, manake itakuwa inakuja hivi pa inapanda juu then inashuka chini. So baada ya kufanya hivyo nitaselect zote, nitabonyeza F9 kwenye keyboard au nakuja hapa keyframe assistant easy ease. Baada ya kuzi easy ease kama hivyo, animation itakuwa hivi sasa. Umeona? So yes, perfect. So tunachoenda sasa kufanya ni kuanimate maneno sasa, ile labda username. So nita close hiyo. Baada ya ku close, nitakuja nitachukua text tool, nitaandika chochote tu unacho jina unalotumia. Mfano mimi nitatumia hapa YouTube username. So baada ya kufanya hivyo nitaiarrange, nitaialign I mean center kabisa, na then nitaialign kama hivyo katikati. So baada ya kufanya hivyo okay, baada ya kufanya hivyo sasa, hii animation imeishia hapa pap. So nitaipa kama ka nukta fulani, yani kama sawa fulani hivi, then maneno yatoke. So nitaenda labda around kama hapa hivi, hapa tuta animate kwanza hii. Baada ya kuwa imemaliza sasa, kile ninachotakiwa kufanya, twende kwenye keyframe ya mwisho kabisa. So nita add position hadi hapo, then nitaenda mbele, nitaiclick, nitaipandisha juu kidogo kama hapo, then maana yake itakuwa hivi, inakuja then inapanda juu. So tazimaki zote, nitabonyeza F9 kuzihizi hizi, then kwenye graph editor nitaleta hivyo, maana yake itakuwa hivyo. Yeah, ila naona kama imemove kidogo sana. So tutakuja hapa tutasogeza juu tena kidogo kama hivyo, na tutaisogeza hii keyframe kama mpaka hapo. Yes, so itakuwa hivyo. Yes, baada ya kufanya hivyo sasa, baada ya kuwa ina move sasa, inatakiwa imove na neno letu na lenyewe, yani yenyewe ina move juu, neno lina move chini. So nafanyeje? So nitakuja nita click username, nitaangalia keyframe ya mwisho ambayo inaanza position, then nitakuja kwenye YouTube username na nitakuja transform. Baada ya kuja kwenye transform, yenyewe nitakuja kama mpaka hapa 20 ambapo keyframe ya pili inaishia. So nikija hapo nitaishusha kama mpaka hapo. Baada ya kushusha kama mpaka hapo, nita add position, then nikirudi hapa nitalileta neno hili nitalirudisha hapa, then nitazimaki zote, nitazi easy easy kwa kubonyeza F9 kwenye keyboard, then na yenyewe nitafanya hivi, nitaleta hivyo, so itakuwa kama hivi, yeah, kitu kama hicho. So baada ya kufanya hivyo, lakini tunaona kwamba bado neno letu linaonekana huku. So kitu cha kufanya, nitaifanyia mask, nitaziweka kwenye mask, nitaiweka kwenye mask. So cha kufanya, utakuja hapa utachukua rectangle tool, then utachora kama mpaka hapo, mpaka hapo. Yes, mpaka hapo. So baada ya kuwa umechora kama hivyo sasa, utakuja hakikisha hii shape iko juu ya neno YouTube username, then utakuja hapa uta invert alpha matte, invert alpha invert matte. So ukiklik kama hivyo, maana yake neno hutoliona tena, sio kwamba limepotea mazima, hapana, lakini ukiplay maana yake itakuwa ni hivyo. I mean, I'm sorry, nimekosea kitu kimoja hapa. Yes, baada ya kuja hivyo inamaanisha kwamba ili box inatakiwa likae hapa maeneo kama haya. So baada ya kufanya hivyo nitaiclick, nitaweka invert alpha matte. So inakuwa ni hivi animation. Kwa nadhani umeona. Okay. So baada ya kutengeneza hivyo sasa utazimaki zote, then utasema pre-compose, utazimove all attribute into a new composition. So baada ya kufanya hivyo utaangalia sasa imeishia ngapi, kwamba animation yako inaanza wewe inakuja inaishia namba 2, inaishia kwenye sekunde 2. So baada ya kujua hivyo, sasa uta click then utabonyeza Control D kuiduplicate. Baada ya hapo uta click hiyo layer, utakuja kwenye time, uta time reverse. Then baada ya kujua kwamba inaishia kwenye 2, utakuja huko mwisho kabisa, utakuja kwenye sekunde 8. Then kwenye sekunde 8 utakuja utaselect hiyo layer ambayo umeifanyia reverse, then utakuja kwenye edit, uta split layer. Baada ya kusplit layer uta click hii, utafuta, utaacha hiki kipande. So tumeshajua kwamba iko kwenye 2 hapa ndio inapoishia. So cha kufanya wewe utakuja kama around, I mean nice kwenye 4. Baada ya kuja kwenye 4 uta click layer chini, nayo utakuja kwenye edit, then uta split layer, then uta click hii ya juu uta delete. So utaleta hii utaiplace hapo. Baada ya kuiplace hapo, animation itakuwa kama hivi. Okay, hiyo ndio ilikuwa video yangu kwa leo. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Basi kama umeenjoy, make sure una subscribe, like na una comment hapo chini kuniambia ni nini unahitaji tukilete kwenye video inayofuata. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia siku.